Karibu, natumai mzima wa afya tele. Hii ni Azam News. Nikukumbushe tu kwamba unaweza kupata taarifa zetu za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Kampuni ya Barrick Gold imemhakikishia Rais Dr. John Magufuli kuwa makubaliano yaliyofikiwa mwezi Oktoba mwaka 2017, yakiwemo ya kuilipa Tanzania kifuta machozi cha shilingi bilioni 682.5, yatatekelezwa kikamilifu baada ya kampuni kubwa ya uchimbaji dhahabu ya Randgold ya Afrika Kusini kuungana na Barrick Gold Corporation katika umiliki, uwekezaji na management. Hayo yamesemwa na afisa mwendeshaji mkuu wa kampuni ya Barrick Gold kwa upande wa Afrika na Mashariki ya Kati, Dr. Willem Jacobs, baada ya kukutana na Rais Dr. John Magufuli Ikulu Dar es Salaam. Zaidi na Raymond Nyamwihula.
Huu ndio ugeni wa kampuni ya Barrick Gold uliokuja nchini ukiongozwa na afisa mwendeshaji mkuu Dr. Willem Jacobs akiwa na washauri wake watatu. Dr. Jacobs anasema mbali na kulipa kifuta jasho, wataendelea na uwekezaji kwa ubia kati ya Tanzania na kampuni ya Barrick Gold, na pia mgawanyo wa mapato ya kiuchumi utakuwa wa uwiano wa asilimia 50 kwa 50 kati ya pande hizo mbili, ikiwa ni nia yao ya kuunga mkono usimamiaji wa maslahi ya Watanzania.
Is a million pieces of detail that has to go in from a
Ni masuala mengi ya kibiashara ambayo yatatakiwa kushughulikiwa katika muundo wa makubaliano. Kwa hiyo hakuna tofauti katika makubaliano yaliyotangazwa na Rais na Thomson mwaka 2017. Hakuna tofauti kabisa. Lakini ni uthibitisho wa mambo mengi mengi yaliyojadiliwa na kukubaliwa. Hakuna tofauti katika muundo. Lengo letu kwa ujumla ni kwamba rasilimali za taifa lazima zisimamiwe kwa namna ambayo wabia wote wananufaika kwa kiasi kikubwa, sio kwa mmoja kumuumiza mwingine. Kile anachotaka kufanya rais ni sahihi kabisa, anaangalia maslahi ya serikali ambayo inawawakilisha wananchi.
Is realigning the interests of the state, which represents the people, with the geological and economic reality of a national asset.
Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi, ambaye ameongoza timu ya majadiliano kwa niaba ya serikali ya Tanzania na kampuni ya Barrick Gold, amesema wao wanachosubiri ni utekelezaji wa makubaliano.
Mwisho wa mwaka jana, kampuni ya Barrick Gold Corporation na kampuni ya Randgold ya Afrika ya Kusini ambayo wana migodi ya madini DRC, Senegal, Mali na zimeungana kuwa kampuni moja, na baada ya kuungana kuwa kampuni moja kumekuwa na sasa management mpya ya kampuni hiyo, na mmoja wa hao watu wapya ambaye amepewa kusimamia Afrika na Mashariki ya Kati ni Dr. Willem Jacobs. Na baada ya huo muunganiko wa pamoja, sasa mazungumzo haya yamepata nguvu mpya kwa sababu sasa tunazungumza na watu ambao sasa wameungana. Na moja kubwa ambalo limefanyika na ambalo hilo amelieleza ni kwamba makubaliano yote yale tuliyokubaliana Oktoba mwaka 2017 yamebaki kama yalivyo.
Tarehe 19 Oktoba mwaka 2017, serikali ya Tanzania na kampuni ya Barrick Gold Corporation waliingia kwenye makubaliano yaliyolenga kufungua ukurasa muhimu kwa pande zote mbili, ikiwamo Tanzania kunufaika ipasavyo na ufanyaji biashara kisasa wa kampuni ya Barrick.
Chama cha Wananchi CUF pande zote mbili, unaomuunga mkono mwenyekiti Profesa Ibrahim Lipumba na ule wa katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad, wamejinadi kufanya marekebisho ya mapungufu ambayo Mahakama Kuu iliyabaini katika mchakato wa upatikanaji wa bodi ya wadhamini na kusababisha kutoa uamuzi wa kuzifuta bodi za pande zote mbili. Pande hizo mbili zimebainisha hayo kwenye nyakati tofauti leo hapa Dar es Salaam na kusisitiza kwa sasa wako kwenye mchakato wa kuwasilisha marekebisho hayo RITA ili kusajili bodi hizo. Temaluge Kasuga amekutana na pande zote mbili.
Chama cha Wananchi CUF kimekuwa kwenye mgogoro uliokigawa chama hicho kwenye pande mbili, ule unaomuunga mkono mwenyekiti Profesa Ibrahim Lipumba na katibu mkuu Maalim Seif, ambapo kesi mbalimbali zimefunguliwa na pande zote mbili, kila upande ukidai mwingine si halali. Vuta ni kuvute za mahakamani, hususan katika kesi ya bodi ya wadhamini wa upande upi unatambulika, Ukaamuliwa na Mahakama Kuu kwa kuzifuta bodi za pande zote mbili kutokana na kuwa na mapungufu, na maamuzi haya yanatufanya tuwatafute pande zote mbili kuona ni kwa namna gani wamepokea maamuzi ya mahakama na nini kinafuata.
Baraza Kuu limekaa jana na limeitishwa na mwenyekiti wa taifa kwa mujibu wa katiba ibara ya 81 kipengele kidogo cha kwanza, na Baraza Kuu limefanya uteuzi wa wajumbe wa bodi wa wadhamini wa chama chetu na taratibu zinaendelea. Na katika kikao hicho cha Baraza Kuu kilichofanyika jana, Baraza Kuu lilimwalika afisa kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, na aliyeweza kuhudhuria katika kikao hicho ni ndugu Sisti Nyaoza ambaye ni msajili msaidizi wa vyama msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Na sasa mimi kama katibu mtendaji wa bodi ya wadhamini niko katika hatua za mwisho za mchakato wa ujazaji wa fomu za wajumbe wa bodi walioteuliwa, kuweka picha zao katika CV zao, pamoja na muhtasari umeshaandaliwa tayari kwa ajili ya kupeleka RITA na nakala kwa msajili wa vyama vya siasa kwa ajili ya kuomba usajili wa wajumbe walioteuliwa jana na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa.
Chama cha Wananchi CUF jana tarehe 19 kimeitisha bodi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na limefanya maamuzi ya kuwateua wajumbe 9 kuweza kuwa wajumbe wa bodi ya wadhamini. Kwa hiyo mchakato ndio unaendelea kufanyika ili mamlaka zinazohusika hiyo kabidhi wasii aweze kuisajili bodi hiyo.
Tumefika katika ofisi za wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA. Hii imetulazimu tu baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania mnamo tarehe 18 ya mwezi wa pili kuvunja bodi za wadhamini kutoka chama cha wananchi CUF, yani upande unaomuunga mkono Katibu Mkuu Maalim Seif Sharif Hamad, lakini pia upande unaomuunga mkono mwenyekiti Profesa Ibrahim Lipumba. Na tumepata nafasi ya kuzungumza na pande zote mbili, na wao wanasema wanajinadi kwamba wamepokea maamuzi ya mahakama, lakini pia tayari wameshafanya uteuzi wa bodi za wadhamini na wanachokisubiri kuleta RITA kuweza kusajili.
Tunatarajia kwamba tutapata minutes za muhtasari wa kikao cha mamlaka ya chama ambayo ndio inachagua viongozi, inawachagua hao wadhamini kutoka kwenye chama kwa mujibu wa katiba yao. Kwa hiyo watakuja na hiyo, lakini pia watakuja na barua ambayo inaonyesha kwamba kuna chombo cha serikali chenye mamlaka ambacho kitakuwa ndio kimewachagua, kimesimamia huo kuchaguliwa uteuzi wa hao wajumbe kulingana na katiba ya chama.
Na tunaona kwa chama cha wananchi CUF wana pande mbili. Kuna upande ambao wanamuunga mkono katibu mkuu anamuita Maalim Seif, na kuna upande wanamuunga mkono mwenyekiti wao Profesa Ibrahim Lipumba. Na wote kwa pamoja sasa hivi wanasema kila mtu anaandaa bodi kwa ajili ya kuleta kusajili hapa RITA. Hili limekaa vipi? Mtazisajili bodi zote mbili?
Utaratibu wa kusajili bodi sio uamuzi wa ofisi, ni swala la kisheria, na kwa mujibu wa sheria bodi inakuwa moja ili iweze kupata sasa ile uhalali wa kumiliki mali za, kwa mfano kama hiyo mali za chama. Kwa hiyo sisi tutakachofanya ni kwamba tutapitia maombi yatakayoletwa na kuangalia utaratibu na sheria zinaelekeza nini, na kwa kuzingatia maelekezo ya hukumu iliyotolewa kujua kwamba wapi mapungufu yalikuwepo kwa mujibu wa matakwa ya kisheria. Basi siku ya mwisho tutatoa maamuzi kama ofisi, bodi ya wadhamini ipi itakuwa ndio ina uhalali.
Chama cha wananchi CUF ni moja kati ya vyama vya upinzani nchini ambapo kimeendelea kusalia katika mgawanyiko wa pande mbili. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Serikali imetangaza kuanza mchakato wa kuuza korosho kwa kampuni au watu binafsi watakaokuwa tayari kununua jumla ya tani 221,060 za korosho ghafi ambazo zimekwisha kusanywa na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Waziri wa Viwanda na Biashara Joseph Kakunda ametangaza uamuzi huo wa kuuzwa kwa korosho ghafi ambazo ni mali ya serikali akiwa Arusha, na kufafanua kuwa wanunuzi wote wanaohitaji korosho hizo wajitokeze, lakini bei kwa kila kilo itakuwa ni zaidi ya shilingi 3,300. Nurdin Selemani anaeleza.
Ni zao maarufu zaidi kwenye mikoa ya kusini na linalowaingizia kipato kikubwa wakulima wa maeneo ya Mtwara, Lindi na Tunduru, na sasa linapata mwelekeo mpya. Tangu serikali kutangaza uamuzi wa kununua korosho ghafi yote nchini, kumekuwa na mvutano mingi, lakini sasa waziri wa viwanda na biashara Kakunda anakuja na tamko mahususi kwa wanunuzi wa korosho ghafi.
Serikali imeweka kipaumbele cha kutosha kwa viwanda vyetu ili kuimarisha uwezo wetu wa ndani wa kubangua korosho na kujenga mnyororo wa thamani kwa zao la korosho, ambapo Watanzania watapata ajira viwandani na uwekezaji kwenye viwanda vya ubanguaji unatazamiwa kuongezeka.
Lakini pia waziri Kakunda akabainisha bei ambayo serikali itauza kwa wale wote wenye nia kutaka kununua korosho wanayomiliki na sababu za kuuzwa kwa bei hiyo.
Tunauza korosho kwa kiasi cha tani anachohitaji mnunuzi, hata kama ni tani 10, ili mradi tuelewane bei. Bei yetu tutakayoelewana lazima izingatie kuwa tumeinunua korosho hiyo kwa shilingi za Tanzania shilingi 3,300, kwamba tumeingia gharama za kuisafirisha korosho kutoka shambani hadi kwenye chama cha msingi, tumeisafirisha kutoka kwenye chama cha msingi hadi kwenye ghala, na gharama za kusafirisha, za upakuaji, gharama za upakizi, gharama za kuhifadhi kwenye maghala, gharama za magunia, malipo ya vyama vya ushirika, malipo ya tozo za kisheria za halmashauri na gharama nyingine ikiwemo gharama ambazo halmashauri wenyewe wamekubaliana iwe mchango kwa ajili ya sekta ya elimu.
Waziri Kakunda pia akabainisha hatua alizofikia na kampuni ya Indo Power Solution kutoka Kenya, huko pia kukiwa na kampuni nyingine iliyoonyesha nia ya kununua korosho hiyo.
Yule mnunuzi wetu kutoka Kenya, kampuni ya Indo Power Solution, anaendelea kukamilisha taratibu za kisheria na za kibiashara. Akikamilisha tu tutamkabidhi shehena yake ya tani 100,000 bila matatizo yoyote wala maswali, kwa sababu mkataba tushasaini. Leo hii mnunuzi mwingine anaitwa kampuni ya Buy Southern ya hapa hapa Tanzania atasaini mkataba wa kununua tani 15,000 baada ya mwanasheria mkuu wa serikali kupitia mkataba na baada ya maelekezo yake ya kisheria kutekelezwa.
Mwezi Oktoba mwaka jana, Rais Dr. John Magufuli alitangaza uamuzi wa serikali kununua korosho yote nchini kutoka kwa wakulima, hatua ambayo ilikuja mara baada ya makampuni yaliyojitokeza kushindwa kufikia bei elekezi iliyotangazwa na serikali.
Hii ni Azam News na uko nami Yvonne na mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Zanzibar mbioni kujenga kiwanda cha mwani ili kuliongezea thamani zao hilo. Na uamuzi wa serikali kuirejeshea BAKWATA ardhi wilayani Siha wazua tafrani.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari hapa Azam News ukiwa nami Charles na mwenzangu hapa Ivona. Manispaa ya Temeke imetangaza kiama kwa wafanyabiashara wasiokuwa na vitambulisho vya wajasiriamali au leseni ya biashara, kwani watakuwa wanatenda kosa na hivyo watachukuliwa hatua za kisheria. Mkuu wa wilaya ya Temeke Felix Lyaviva ametangaza uamuzi huo baada ya kutembelea soko la Mbagala Rangi Tatu ambapo amekuwa akigawa vitambulisho kwa wajasiriamali waliokidhi vigezo. Estabela Malisa anatueleza zaidi.
Zoezi la ugawaji vitambulisho linaongozwa na mkuu wa wilaya ambaye anabainisha dhamira yao ni kuwagaia wajasiriamali wanaostahili.
Cha msingi ni kwamba hoja ya msingi kwanza ni hiyo, uwe na ambayo mtaji ambao sio zidi milioni 4. Lakini pili basi, ili uweze kufanya biashara ndani ya wilaya hii ya Temeke lazima uwe na ama na leseni ama kitambulisho hiki cha ujasiriamali na sio vinginevyo. Na msako huu ninaofanya kwa wilaya nzima.
Nao wafanyabiashara wakazungumzia umuhimu wa vitambulisho hivyo na kuchukua hatua ya kuchukua ili kuepuka usumbufu.
Sasa ili kuepusha kwamba usumbufu na watu ama kuepusha usumbufu na serikali, basi bora uende tu katii tu sheria bila shuruti.
Kama huna ndo mtu kama hivi unaanza tena kufunga biashara yako, unaenda kunaniliu kuipeleka pembeni tena mpaka mkishatoka ndo tunakuwa tunafunga.
Hadi sasa wilaya hiyo imeshagawa vitambulisho zaidi ya 15,000 huku wakiwa wanataka hadi kufikia Februari 28 kukamilisha ugawaji wa vitambulisho vyote walivyokabidhiwa. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Kwa wilaya Kiboko.
Nafikiri na ile megaphone alikuwa anasema nini? Vya reo reo vitambulisho. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali ya Zanzibar kwa kushirikiana na Indonesia zipo katika mchakato wa kuanzisha kiwanda cha mwani kitakachosaidia kuliongezea thamani zao hilo na kuwanufaisha wakulima visiwani humo. Ameeleza hayo wakati akizungumza na viongozi wa chama na serikali katika wilaya ya Kusini, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kikazi katika wilaya zote 11 za Zanzibar. Zaidi hapa tumsikilize Ali Isa.
Wilaya ya Kusini Unguja ni miongoni mwa maeneo maarufu kwa kilimo cha mwani visiwani Zanzibar, ambapo kwa mwaka 2018 takriban tani 2600 za zao hilo zilivunwa. Licha ya wananchi wa wilaya hiyo kuendelea kuzalisha zao hilo, bado bei yake inatajwa kutomnufaisha mkulima. Hapa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein anaeleza mipango ya serikali katika kuhakikisha inaongeza bei ya mwani ili wananchi wanufaike moja kwa moja na kilimo hicho.
Tunakamilisha kutia saini makubaliano ya awali, memorandum of understanding baina yetu. Baadaye tutengeneze makubaliano, mkataba, tuanzishe hiyo kiwanda. Tukifika hatua hiyo, mambo ya mwani Zanzibar yatabadilika, bei zitabadilika, maana kina mama wanadhulumiwa sana. Bei ya wenzetu huko sio bei yetu hata siku moja, na mwani wetu sisi mzuri ndio huo, hata kuliko ndio ukuta huko.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Shein ameendelea kuwasisitiza viongozi wa chama na serikali kufuata maadili na miiko ya uongozi ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yao.
Tunapovunja maadili na kutokufuata miko, nini kinatokea? Tunaleta madhara makubwa ndani ya chama chetu, tunaleta madhara ndani ya jamii yetu, kwamba kiongozi mwenyewe hana maadili, kiongozi mwenyewe hana miko, hafati. Na yote haya kwa sisi yameelezwa ndani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi.
Akiwasilisha ripoti ya wilaya ya Kusini Unguja kwa mwaka 2018-2019, mkuu wa wilaya hiyo Idrisa Kitwana amesema bado sekta ya kilimo inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo uhaba wa maafisa ugani.
Wilaya imewataka mabwana shamba na mabibi shamba kuwaelimisha wakulima wadogo wadogo juu ya namna ya kuhifadhi maji, yani tunasema water reservoir, kwa ajili ya kilimo endelevu cha umwagiliaji.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein tayari amekamilisha ziara yake katika wilaya zote 7 za kisiwa cha Unguja. Kesho akitarajiwa kuanza ziara hiyo kisiwani Pemba. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Huu mwani mnatumia kufanya nini Wazanzibar?
Mwani ni dawa na pia unaweza ukautengeneza kawa chakula vile vile.
Kama mboga majani au chakula unamaanisha?
Unatengenezwa vizuri tu. Lakini zaidi matumizi yake makubwa dawa.
Ni mna vitu vingi sana mnakula. Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro limekabidhiwa rasmi ardhi yenye ukubwa wa ekari 100 baada ya serikali kuizuia ardhi hiyo kwa miaka 5 huku ikiagiza kiongozi wa baraza hilo aliyeuza ekari nyingine 100 ashughulikiwe. Hata hivyo, uamuzi huo uliochukuliwa na serikali katika kijiji cha Ngumbaro umezua malalamiko kutoka kwa wananchi, kama anavyotueleza Enos Masanja.
Ni eneo lenye ukubwa wa ekari 200 ambalo BAKWATA ilipewa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa chuo, lakini baadhi ya viongozi wa baraza hilo wakamega na kuuza kiasi cha ekari 100, hali iliyosababisha serikali kuingilia kati na kusitisha matumizi ya eneo hilo. Wakati amri hiyo ikitekelezwa, wananchi kwenye kijiji cha Ngumbaro nao wakavamia eneo hilo na kujimilikisha. Serikali hatimaye imeitisha mkutano wa hadhara na kukutana na wananchi kabla ya kutangaza uamuzi rasmi.
Baraza la wadhamini la BAKWATA tunalifungulia rasmi kutumia maeneo hayo ya ekari 100.
Uamuzi huo ukawa shubiri kwa wananchi waliojimilikisha eneo hilo.
Tu mheshimiwa, uongozi ulikuwepo na mimi nilikuwepo ndani. Miaka 9 akauza, tunakaa tunasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Tangu mpewe miaka 30 na mpaka sasa hivi, kwa nini hicho chuo hamkujenga? Matokeo yake mmeuza. Hamuoni baada ya nyinyi kutokujenga chuo kuitumia ile ardhi vibaya, ndiyo imechochea wananchi kuingia kule?
Lakini yote hayo yanafanyika kwa utaratibu, kwa uchunguzi, sio tu kwa kwenda vau vau nimeshafuta, vau vau nimesharudisha. Hapana.
Majibu hayo ya serikali yakazidisha hasira na huo ndio ukawa mwisho wa mkutano. Azam TV baadaye ikalazimika kupata ufafanuzi kutoka kwa viongozi wa BAKWATA ni nani hasa muuzaji wa ardhi hiyo.
Baraza la wadhamini halina muhtasari wowote unaoonyesha kwamba ulikaa na wakakubaliana kwa maslahi gani kuliuza shamba lile. Baraza la ulama nalo likaidhinisha, mitasari yote hii hakuna.
Kwa sasa hivi kwa serikali hii ya awamu ya tano kweli inaonekana ni serikali ambayo inamjali mwananchi, inalinda haki za wote, kila mmoja anapewa haki yake inayostahili. Kwa hiyo kwa leo tumelipokea kwa bashasha.
Hivi karibuni serikali katika wilaya jirani ya Hai ilirejesha eneo lenye ukubwa wa ekari 19 kwa BAKWATA baada ya baadhi ya viongozi wake kumuuzia mwekezaji kinyume cha sheria. Enos Masanja, Azam News, Siha.
Naam, sasa wakati umewadia tujiunge na Nuru Mbura kwa ajili ya utabiri wa hali ya hewa.
Naam, karibu katika kipengele cha utabiri wa hali ya hewa. Utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku, ambapo tunatarajia ukanda wote wa pwani tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache, huku baadhi ya maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya ngurumo za radi pamoja na mvua, huku ngurumo za radi tu zinatarajiwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi, lakini maeneo ya Sumbawanga pamoja na katikati mwa nchi tunatarajia kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo, huku mkoa wa Morogoro tunatarajia kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache. Mvua pia inatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kusini. Hali ya bahari ni shwari kabisa kwa usiku huu, kwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa na tunatarajia kuwa na mawimbi madogo madogo. Hapo kesho, tukianza na maeneo ya pwani ya kaskazini, tunatarajia kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto katika maeneo mengi kitarajiwa kufika hadi nyuzi joto 34 kwa siku ya kesho. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto katika mkoa wa Kilimanjaro kiendelea kupanda hadi nyuzi joto 36 kwa siku ya kesho. Ukanda wa Victoria katika baadhi ya maeneo tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, lakini katika maeneo ya ukanda wa Victoria upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hivyo tunatarajia kuwa na mawimbi makubwa kiasi kwa siku ya kesho. Magharibi mwa nchi tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo pamoja na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 29. Katikati mwa nchi tunatarajia kuwa na hali ya mvua kwa siku ya kesho katika maeneo ya Singida pamoja na Dodoma. Hali kadhalika katika maeneo ya Morogoro tunatarajia kuwa na hali ya mvua na vipindi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kwa mkoa wa Morogoro kinatarajiwa kupanda hadi nyuzi joto 34 kwa siku ya kesho. Magharibi mwa nchi tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi kwa siku ya kesho na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufika hadi nyuzi joto 16 katika maeneo ya Mbeya. Tumalizie utabiri huu katika maeneo ya Lindi na Mtwara ambapo kwa hapo kesho tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Ulikuwa na mimi Nuru Mbura. Endelea kuangalia Azam News.
Rejea tutaangazia Zanzibar yapata hasara ya mamilioni baada ya skuli 19 kujengwa chini ya kiwango. Na serikali yazitaka mamlaka za hifadhi kutoa bugudhi wananchi zisubiri maagizo ya rais.
Hii ni Azam News na tunawaalika tena katika taarifa yetu ya habari. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepata hasara ya zaidi ya dola za Marekani milioni 40 baada ya kubainika skuli 19 za serikali zimejengwa chini ya kiwango, ambapo fedha za mradi huo ni mkopo kutoka Benki ya Dunia. Hayo yamebainishwa kwenye ripoti ya kamati teule ya Baraza la Wawakilishi ya kuchunguza majengo hayo chini ya mwenyekiti wake Musa Fum Musa. Naima Haji anatueleza zaidi.
Vikao vya Baraza la Wawakilishi vimeendelea hapa visiwani Zanzibar, ambapo kamati ya kudumu ya Baraza la Wawakilishi ya kuchunguza majengo 19 ya shule za serikali imewasilisha ripoti yake, ambapo kamati hiyo imeeleza kuwa tayari imebaini kuwa majengo hayo yalijengwa chini ya kiwango. Wakati mwenyekiti wa kamati hiyo akiendelea kuwasilisha ripoti hiyo, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid alilazimika kusitisha kikao hichi mapema asubuhi kutokana na hitilafu zilizoweza kutokea katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi.
Tuna pendekezo kutoka mafundi wetu wa mitambo kwamba inabidi sasa tuahirishe shughuli za baraza mpaka jioni ili tuweze kuweka sawa hili tatizo ambalo limejitokeza humu ndani ukumbini. Kwa hiyo baada ya hayo machache, naomba kuahirisha shughuli za baraza mpaka saa 11 za jioni leo.
Kamati ya PAC nayo imewasilisha ripoti yake ambapo imesisitiza suala zima la ulipaji wa madeni kwa sekta mbalimbali ambazo zinadaiwa na serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya PAC imebaini kuwa baadhi ya taasisi za serikali zinazoingizwa fedha karibu na mwisho wa mwaka wa fedha husika huendelea kuzitumia fedha hizo ingawa mwaka huo umemalizika. Kufanya hivyo ni kwenda kinyume na taratibu za kifedha.
Vikao vya Baraza la Wawakilishi vinaendelea hapo kesho ambapo wajumbe wa Baraza la Wawakilishi watachangia ripoti ya kuchunguza majengo 19 ya shule za serikali. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewahimiza wananchi kote nchini kuchagua viongozi waadilifu katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa, kwani tofauti na hivyo watakuwa wameamua kurudisha nyuma shughuli za maendeleo katika maeneo yao. Ameyasema hayo kwenye nyakati tofauti wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Iramba mkoani Singida katika siku yake ya mwisho ya ziara ya kikazi ya siku 5. Emmanuel Amas anatueleza zaidi.
Ziara ya siku 5 ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan imefikia tamati hii leo mkoani Singida kwa kuzungumza na wananchi katika maeneo mbalimbali na kukagua miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa kituo cha afya cha Kinampanda na kiwanda cha alizeti cha Yaza. Katika hotuba yake kwa wananchi wa wilaya Iramba, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akatumia hadhara hii kuhimiza wananchi kuchagua viongozi waadilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka huu.
Wekeni viongozi wazuri watakaokuwa wanaendana na kasi ya serikali. Tunapoleta fedha za maendeleo, viongozi waweze kuchukua na kwenda mbio na kasi za maendeleo. Na taarifa mbili tatu ambazo ndani ya Iramba sio nzuri, tuliowaamini wamekula pesa za miradi, tutasemeshana huko mbele tunakokwenda. Kwa hiyo wawekeni viongozi ambao watakaa na kufanya kazi na kutumia pesa inayokuja vizuri kwa ajili ya maendeleo yenu,
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akatoa neno kwa wachimbaji wadogo wa madini wanaopatiwa maeneo ya kuchimba na serikali.
hasa vijana wa kiume na sasa hivi hata wanawake. Jipangeni vizuri. Kufutwa leseni hizi za madini ambazo hazijafanyiwa kazi, mkapewa wananchi wa tarafa hii ya Ndago kwenda kufanya kazi kwenye migodi, hili ni jambo kubwa. Serikali itawajenga kimaendeleo. Kwa hiyo naomba jipangeni vizuri, zitakapokuja basi vijana muwe tayari kuchukua na kwenda kufanya kazi hiyo.
Kwa wilaya Iramba mpaka sasa ni leseni ngapi za madini zimefutwa na nini kinafanyika kwa sasa?
Tunazo leseni 40 zimeshikiliwa na watu. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, kwa sababu tuko kwa watu wako, nikwambie leseni hizo zote 40 zisizofanya kazi tunazifuta, tunawapatia wachimbaji wadogo wa Iramba wafanye kazi. Mshindwe wenyewe, serikali hii inawapenda. Na mimi nawaambieni wachimbaji wadogo, msipobadilisha maisha yenu sasa, Tutasubiri sana.
Viongozi wa wilaya Iramba na mkoa wa Singida wao wakaeleza kuridhishwa na miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano.
Tunaridhika kabisa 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 na miradi ya maendeleo mlioleta katika mkoa wetu. Tarafa ya Ndago hivi tunavyoongea imebaki kata moja tu ambayo bado haijapata umeme, na yenyewe tayari vijiji vyote vya kata hiyo vimeshapimwa. Kwa hiyo tarafa ya Ndago yote itakuwa imeshawaka umeme. Tufikishie salamu hizi, shukrani hizi kwa Mheshimiwa Rais kwa upendo wake na kwa jinsi ambavyo ametekeleza yale aliyoyasema.
Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.
Taasisi ya mifupa ya Muhimbili Moi imeanza uandikishaji wa wahitaji wa viungo visaidizi vya miguu ambavyo watavitoa bila malipo kwa wahitaji 600 kutokana na viungo hivyo kuwa vya gharama kubwa. Mkuu wa kitengo cha viungo visaidizi katika taasisi hiyo, Lea Mamseri, ameambia Azam TV kuwa kutokana na changamoto ya gharama kwa wahitaji, amependekeza fao la kulipia viungo hivyo liwepo katika bima za afya. Estabela Malisa ametembelea karakana hiyo.
Wataalamu wa viungo saidizi katika taasisi ya Moi hapa Muhimbili jijini Dar es Salaam wakiwa katika uandaji wa viungo hivyo, na wanashirikiana na taasisi kutoka India na wanategemea kusaidia watu 600 ambao watakaoenda kunufaika na viungo hivyo bandia na hasa vile vya miguu.
Gharama zetu kwa sasa zinaanzia 1,500,000, lakini zinaenda mpaka 3.5 milioni, nategemea amekatiwa sehemu gani. Lakini pia naziomba taasisi za bima ziweke ili fao kwenye moja wapo ya fao lao. Kama inaweza ikamtibu mtu tangu alipokatwa, amini alipopata ajali, mpaka anakatwa mguu, anapoteza na vitu vya namna hiyo, kwa nini nashindwa kumsaidia hapa ambapo ndo dakika zake za mwisho, ambapo sasa angalau aweze kurudi, sasa aweze kwenda kujitegemea?
Nini wameamua kuchagua viungo vya miguu peke yake?
Kwanza kwa sababu hivyo ndio changamoto kubwa zaidi, ndio vina gharama kubwa zaidi. Lakini cha pili, walao mtu ukiwa na kiungo chako kidogo, lakini ana uwezo angalau wa kutembea. Sasa huyu ambaye amepoteza kabisa ana shida kubwa kuliko wenzie. Wakiweza kupata hivi vifaa saidizi, wanaacha ile hali ya kuwa tegemezi kwenye jamii, wanaondoa mzigo kwenye jamii, kwa sababu saizi utakuta wengi wanakaa huko katika mitaa wanaomba, lakini wakipatiwa, manake maisha ni kutembea na kutembea ni maisha.
Kwa hiyo kwa ujumla unawaambiaje Watanzania ambao wenye matatizo haya ya viungo?
Nawaomba wawahi ili sisi tuweze kujua idadi ya watu tulio nao, lakini mwisho wa zoezi lenyewe itakuwa ni tarehe 30 mwezi wa 3. Kama tutaendelea baadaye labda ni kama itatokea, lakini tunataka ikifika tarehe 30 mwezi wa 3 tukamilishe zoezi la usajili. Kwa hiyo tutaingia sasa katika utaratibu wa kuandaa zoezi la matengenezo na kuwapatia hivyo vifaa kwa wale ambao watakuwa tayari wameshajisajili.
Mwenyekiti wa kamati teule ya mawaziri, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi amezitaka mamlaka za hifadhi kuacha mara moja tabia za kuendelea kuwabugudhi wananchi katika maeneo hayo hadi hapo taarifa nyingine itakapotolewa na Rais Magufuli. Kauli hiyo ameitoa akiwa mkoani Manyara alipoongoza mawaziri wenzake kutembelea maeneo yenye migogoro ya ardhi, ziara ambayo imeshapita kwenye maeneo kadhaa hadi hivi sasa. Helen Kawiche na maelezo zaidi.
Kijiji cha Kimotoro kilichopo wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara kimekuwa katika mgogoro wa muda mrefu na mamlaka ya hifadhi ya taifa Tarangire pamoja na mamlaka ya pori tengefu la Mkungunero, pori ambalo mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti amekana kulitambua uwepo wake ndani ya mkoa huu kwa kuwa ramani ya mkoa haionyeshi chochote kuhusu uwepo wa pori hili.
Wanakamata ng'ombe wa watu, wanawauza, wengine wanakutana nao minadani, wengine wanawachinja, na hata tunavyozungumza hivi kuna ng'ombe wako Mkungunero wa wananchi zaidi ya ng'ombe 600 wamekamatwa, na eneo wanalolikamata Eneo wanalolikamata ni eneo lililoko Manyara ambako hatuna taarifa za kitu kinaitwa Mkungunero.
Watoto wanafukuzwa mchana kutwa na makuruza, hatima yake mtoto anaweza akakamatwa uchi wa kinyama akapelekwa Kondoa. Yanawezekana akakamatwa mtoto na hawa maliasili akalishwa hata ganda la nyoka. Wazazi, mtoto akienda porini unaomba Mungu sio aliwe na simba, unaomba asikutane na ngongonero, unaomba asikutane na watu wa hifadhi.
Pori la Mkungunero ndiyo hifadhi inayolalamikiwa zaidi na wananchi wa maeneo ya Kimotorok wilaya ya Simanjiro kupitia vitongoji vyake vya Kindosok, Erikasupai na Engarupai, huku vijiji vya Erikishboy wilaya ya Kiteto kupitia vitongoji vyake vya Lomenek na Elchura nazo zikiendelea kuingiliwa na pori hili.
Rais anakasirika hizi bugudha, hapendi. Wacheni. Kwa sasa tunasema tumekuja tu kuwakumbusha agizo la Mheshimiwa Rais, msiwabugudhi wananchi hawa mpaka litakapotoka tangazo jingine, na hili tangazo litatolewa kwa idhini ya Mheshimiwa Rais mwenyewe baada ya sisi kumpa ushauri na taarifa kwa jinsi tulivyoona na kusikia.
Mkanganyiko uliopo baina ya pori hili tengefu la Mkungunero na wilaya za Simanjiro na Kiteto ni kwamba ramani za wilaya hiyo hazionyeshi uwepo wa pori la Mkungunero ndani ya mamlaka zake, lakini ramani ya Mkungunero inaonyesha kuingia ndani ya wilaya zote mbili zilizopo ndani ya mkoa wa Manyara. Helen Kawichi, Azam News, Manyara.
Serikali imesema haijafuta vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi, bali kinachofanyika ni kuwafahamu watu sahihi wa kuagiza sukari hiyo pale ambapo upungufu wa bidhaa hiyo unapojitokeza kila mwaka. Waziri wa Kilimo Josephat Hasunga amewaambia waandishi wa habari Dar es Salaam kuwa pamekuwa na upotoshaji juu ya utaratibu wa kuagiza sukari, kwani kumekuwa na madai kwamba serikali imezuia vibali vya kuingiza bidhaa hiyo. Upendo Michael na taarifa zaidi.
Tanzania imekuwa ikikabiliwa na nakishi ya sukari kwa wastani wa zaidi ya tani 120,000, hatua inayoifanya nchi ilazimike kuagiza sukari hiyo kutoka mataifa ya nje. Tayari serikali imekutana na kufanya majadiliano na wazalishaji, lengo likiwa ni kufahamu upungufu uliopo na utadhibitiwa vipi ili sukari itosheleze nchini na kuangalia uagizwaji wake utakuwaje.
Kwa sababu inaonekana upungufu utakuwa ni tani 30,000 tu tunakoelekea, basi kama serikali tunasema viwanda vyetu viendelee kupewa motisha, viendelee na kazi ya kuagiza ile sukari itakayoonekana inapungua, lakini pia viendelee kuongeza nguvu katika uzalishaji ili tuje tufikie mahali kama nchi tuweze kujitosheleza kwa sukari. Kwa hiyo huu ndio uamuzi uliopo, na naomba niliweke vizuri hilo kwa sababu hapo nyuma niliposema kwamba tunakusudia kurekebisha mfumo, watu walitafsiri wakasema ina maana vibali vyote vimefutwa. Naomba niliweke vizuri tu, vibali havijafutwa kwa vile wenye viwanda bado wanaendelea kuagiza sukari na wataagiza hiyo ambayo ni pungufu.
Katika hatua nyingine, Waziri Hasunga amebainisha kuwa mahitaji ya sukari yatatosheleza pindi viwanda vya ndani vitakapoongeza uzalishaji pamoja na kuanza kwa kiwanda cha Bagamoyo Sugar.
Kile kiwanda cha Bakhresa cha Bagamoyo tunataraji kwamba ifikapo tarehe mwaka 2021, sasa hivi wanafanya jitihada, ameanza kupanda miwa na nini na ujenzi na nini, tunategemea uzalishaji wa kwanza uanze mwaka 2021. Lakini kwa upande wa Mkulazi 1 ambao utazalisha tani 200,000, tunategemea mwaka huu ndio tayari miwa imeshapandwa kwa kiwango fulani, imeshapandwa hekta kadhaa, lakini sasa hivi kinachofanyika sasa ni uagizaji wa mitambo na ujenzi wa kiwanda unaanza mwaka huu. Kwa imani yetu, kwa mujibu wa utaratibu ule wa kazi, tunataraji kwamba ifikapo mwaka 21 tutakuwa sasa na uwezo kwamba viwanda vyote vimeshaanza uzalishaji, hivyo ambavyo tayari tumeshafikia kwenye jitihada nzuri.
Wizara ya Kilimo imetoa maagizo kwa viwanda vya sukari vya hapa nchini kuongeza kasi ya uzalishaji, ikiwa ni pamoja na kuzalisha sukari ya viwandani, ambapo hapa nchini hakuna kiwanda kinachozalisha sukari ya viwandani. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Polisi mkoani Mwanza inawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uzushi kuhusu mauaji ya watoto kwenye kata ya Mahina Na Kishiri wilayani Nyamagana na kuchochea vurugu kwenye kituo cha polisi Nyakato. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne amekanusha taarifa za mauaji ya watoto hao wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Na watu walianzisha taarifa kwamba kuna watu watoto inadaiwa eti wamekufa na vichwa vyao vinadaiwa kuwa vimepatikana kwa kutumia maafisa wa polisi. Kwa hiyo uvumi ule ukaenda kutoka sehemu moja mpaka nyingine, ukawezesha kukusanya watu zaidi ya 500, na watu hao wakawa wanafanya mikusanyiko na wakawa wanaelekea kituo cha polisi cha Nyakato. Walivyofika mita kama 50 kwenye kituo cha polisi, walihojiwa na wakadai kwamba wanazo hizo taarifa ambazo tayari nimezieleza. Licha ya kuelezwa kwamba taarifa hizo si za kweli na hakuna tukio la namna hiyo, watu wale waliendelea kung'ang'ania karibu na kituo cha polisi huku wakidai na kuendelea kuamini kwamba walichokipata kutoka mitaani ni cha kweli. Walivyokataa kutoka, tulilazimika kutumia mabomu machache ya machozi kuwatawanya, swala ambalo lilifanikiwa, wakatawanyika. Lakini pia tunamshikilia mtu anayedaiwa kwamba ilikuwa ni chanzo cha mzunguko wa taarifa hiyo ambayo sio ya kweli.
Ni Muliro Jumanne Muliro, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza. Tunamaliza taarifa yetu ya habari leo namna hii. Hivi majuzi kule Mombasa nchini Kenya alikamatwa mwizi wa viatu msikitini. Mwizi huyo baada ya kutiwa mkononi wala hakupigwa, ila hiyo adhabu aliyopewa sidhani kama ataiba tena mwaka huu au hata mwakani.
Siibi tena msikiti wa Sakina.
Wasakina peke yake.
Msikiti wowote ule.
Ah, maliza hizo pilipili.
Ai.
Kula, maliza hizo hoho. Hakuna cha ai hapa, maliza. Oho. Sema Mungu siibi tena.
Mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hey, jamani.
Siibi.
Maliza hizo hoho.
Hoho. Hoho pilipili.
Maliza.
Jamani.
Ukimaliza wenda.
Oh.
Maliza pilipili baba.
Masikini.
Hiyo ndio adhabu aliyopewa. Alafu anaambiwa maliza pilipili baba. Ukimaliza wewe wenda Mombasa huko.
Maliza nenda.
Naam, tukamilishe taarifa ya habari kwa muktasari.
What the president is trying to do here is philosophically correct.
Kampuni ya Barrick Gold ya watoa hofu wa Tanzania juu ya makubaliano ya mwaka juzi.
Baraza Kuu limekaa jana na limeitishwa na mwenyekiti wa taifa kwa mujibu wa katiba.
Kimeitisha bodi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa.
Pande mbili za chama cha CUF zadai kurekebisha kasoro zilizobainishwa na mahakama.
Tunauza korosho kwa kiasi cha tani anachohitaji mnunuzi, hata kama ni tani 10.
Milango yafunguliwa kwa wanunuzi wa korosho ghafi, lakini watahadharishwa juu ya bei. Naam, kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari Azam News. Ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu hapa
Ivona Kamuntu.
Nakushukuru sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa taarifa hii ya habari. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi tena kesho panapo majaliwa. Muda mfupi ujao utakuwa naye Fatma Chikawe katika Mshike Mshike Viwanjani. Yanga wameua leo kule Mwanza. Duf. Alamsiki.